Ni baada ya Rayvanny V Vanny Boy kutease na yeye kuja kuachia ngoma yake mpya. Of course sasa hivi tunaona competition upande wa muziki imekuwa ni kubwa, kila msanii anakuja mara ana tease ngoma yake, kuna wanao tease ma remix, kuna wanao tease kuleta makolabo kina Diamond Platnumz kibao, yani mambo ni hivi, mambo yamechangamka, industry kiufupi inapendeza. Na Rayvanny leo kupitia mtandao wake wa Instagram aliposti video pale akiwa na wanaye kwenye gari na nini, wakaanza kuuliza ni msichana gani ama ni mwanamke gani, wanawake wa mkoa gani ni wazuri. Kwa hiyo kila mtu akaanza kusema pale sijui Chuga, kila mtu alimention mkoa ambao yeye anadhani ni kunatokea kule watoto wazuri, lakini baadaye V Vanny Boy akaiplay ile ngoma ambayo ndio inatarajiwa kuja kutoka. Kwa hiyo kama ni ka promo fulani hivi kadogo, sasa sijajua kwa sababu mjini siku hizi ukituachia tu promo huko TikTok na nini, sisi tunaenda kuishi nayo. Lakini all in all mimi nimependa kwa sababu industry inaendelea kuchangamka. I don't know ni kwa vile tunaelekea December kwa sababu ya zile shows na nini, kwa sababu December hii miezi ya mba kuanzia hii September shows zinakuwa ni nyingi sana. Kwa hiyo kila msanii anataka kuwa na shows. Lakini pia kitu kingine kwa maoni yangu mimi, naona kwamba hizi tuzo za TMA pia zinaleta chachu ama zinaleta changamoto kwa wasanii kufanya kazi zaidi, kwa sababu ngoma ambayo unaitoa mwaka huu ikifanya vizuri mwaka huu, mwakani ndio inaingia kwenye category, kama ambavyo zimefanyika ngoma kadhaa ambazo zimeingia kwenye category za TMA mwaka huu. Kwa hiyo ni kitu kizuri pia, inasaidia kupush, inasaidia kuleta ile hamasa kwa wasanii.
Spotlight.